Hata siku inaenda tu, si ndio? Siku inaenda tu, siku inaenda na umeka ni kama ujali. Na unajua huna kipawa ya kukaa peke yako. Kama Mungu amekupatia kikawa ya kukaa peke yako, hiyo ni tofauti. Because God can give you a gift of staying alone. Alone. Sasa hiyo ni mtu ambaye ni celibate. Huyo aliitwa yeye serve Mungu hivyo, hata Biblia inasema hivyo. Lakini kama huna hiyo gift, ati unajua bado nataka usichana yangu iwe na nguvu. Na kila siku unatembea na tamaa mbaya ya mwili. Kila siku mawazo inakupitia mawazo mbaya mbaya. Mpaka siku moja upatikane umeanguka kwa dhambi ya ngono. Mwambie mtu hii hapana. Kama siku zimepita, kila kitu iko na time yake. Kila kitu iko na time yake. As a young girl, once unaona umeclock 25, tafuta bwana, tafuta, tafuta bwana. Tafuta. Yes. Mwili itakuwa mkubwa, haiwezi kubeba mtoto. Kuna wakati wa kubalehe. I'm teaching you on faithfulness. One day I'll teach you in the Bible what God talks about maturity as part of faithfulness. There is some scripture I've longed to read there about a time when your flower, there's something called the flower of age, flower. Binadamu ni kama maua. Kuna wakati sasa ndio inafanya nini? Ina meta meta wakati wake kabisa. It's called the flower of age. That flower of age, a man, a woman, tafuta mwenza, mukae, musetu. Mungu akiwapatia watoto, muzae watoto, mumalize yenu hapa, tuende wapi? Mbinguni. Lakini kukaa hapa, hutaki kuoa, hutaki kuoleka, na tamaa mingi, siku moja umetuweka na kesi ati umeanguka. Umeanguka sasa kwa dhambi za ngono na zinaa. Hutaki kuoa na tamaa uko naye. Nataka tukufanye aje? Si ni kweli bwana? Ama si kweli? Na wajenzi wasitudanganye ati wao hawataki kuoa. Waoe. Si ndio? Ya, angalia ndevu ya nani vile inakaa. Hii ndevu ya ina bibi. Nani tutoe sadaka, tuache maneno mengi, tutoe sadaka. I'm just to teach something for 30 minutes and then that will be it. Si ni kweli Mama Askofu? Yes. There is a flower of age. There is a flower of age yenye ikipita hata unaona kama mdada, unaona miguu zako zimeanza kukaa kama miti. Nyuma hapa inakaa kama miti. The muscles unaona ina tighten, eh? Inaanza kuwa miti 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 hivi. Inakuwa ngumu. So hata ukivaa nini, wanapendaga skirt fupi, si ndio? Vijana wanaangalia nyuma wanasema hapana, hapana, huyu ni shosh. Huyu ni shosh. Si ni kweli? Yes. So there's a flower of age. There's a flower of age. Usiwache ipite. And also, just out of common sense, I'm saying this as we are giving our tithes and offerings. Out of common sense, wewe unataka kulea watoto ukiwa mzee. Because watoto wadogo hii tukiwazaa, saa zingine ukikaa kwa kiti wanakuja wanapanda kwa kichwa, si ndio? Anatembea kwa kiti hivi, anakuja anakupanda, unaona daddy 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 amekupanda kwa kichwa. Sasa wewe ni mzee, mvi umejaa hapa. Ati ndio watoto wamekupanda, umeanguka na wao chini, hata nguvu hakuna. Watoto wanahitaji kitu inaitwa attention. Watoto wanahitaji nguvu zako, wanahitaji nguvu zako za kihisia. Yes. So what children need you. Kuzaa mtoto si kuzaa tu, hapana. They need you to play ball with them. Cheze mpira na wao, piga. Yes, they need attention all the time uko na wao. Wametoka shule, daddy, daddy angalia hii mguu, hii mguu, nini nilikuwa tunacheza, tulikuwa tunakimbia nikaanguka. Watoto need attention. Sasa wewe ni mzee. Sasa utachunga nani? Eh? Si ni kweli? Kwa mama ni kweli ama si kweli? Lakini umekaa tu hapa ufikiri hata hiyo ufikiri, lakini tamaa ya ngono unatusumbua nayo. Mwambia mtu tumekataa. Yeah. Si ndio?
Si ndio? Kwani we ni shoga ama we ni gay? Hutaki wanaume wako kwa hii church wengi. Wakina Francis wanataka kuoa, wanatafuta mabwana, mabibi. Na kina nani, hata my son nani, wakina nani Patrick, there are two Patricks hii wanatafuta mabibi. Si wendo approach moja. Si ndio? Unakaa tu hapa, unakaa tu unazeeka kwa kanisa yetu hapa. Ati tunangoja Yesu. Hata sisi tunangoja Yesu. Na tunafanya harusi bado tu. Nimesema vibaya? Yes. It is kitu inaitwa kuanguka kwa dhambi za ngono as a young man. You don't want that thing to happen to you. It is shame. Ni aibu wakati ati sasa unatoa machozi mwanaume mzima umeanguka. Umeanguka sasa. People are also crying. Watu wamevaa gunia. Mara tulikuwa worship na wewe ndio umeenda ukaanguka kwa sababu umechukua muda mrefu, alafu sasa watu wanalia kwa niaba yako. Unahisi aje? How do you feel? The whole church is sorrowful because of you. Na kuoa ni mzuri. Senior pastor wetu si ameoa, si ndio? Yes, na anawaambia ya kwamba hajapiga bibi, meaning hata wewe unaweza kuishi hizo shida ambazo mko nazo, kuna njia ya kusuluhisha. Sio lazima kelele, sio lazima violence. Si ni kweli? Lakini kukaa tu, Sara, kukaa tu ati miaka ndio inahesabu. Usiwahi sherekea birthday kama umeshindwa kuoa. Nimesema vibaya ama vizuri, mzee Kanda? Vizuri kabisa, si ndio? Yes. Kukaa tu ati wewe ni suit. Wewe ukikula kwa mtu unaenda tu kwako unalala, ati unaenjoy hiyo maisha. Ati unajua mimi hata vile sasa nimesaidika hapa. Sasa ni blanketi tu. Wacha. Wacha bana, wacha. You need also to begin to fend for familia yako. Uende ubebe matofari na nini kule, urudi nyumbani, lete unga watu waku kule. That is the beauty of this life. When now you are helping your family. Lakini unaogopa wakina Ibra, si wewe pia unataka bibi? Yes, wakina Ibra wako hapa wanatafuta bibi. Wewe umekaa tatu, mtu atakuja achukue, alafu siku ya harusi unaangalia Ibra na macho mbaya. Na saa hii ako hapa ndio huyu. Utaanza kuangalia watu wanasema piga makofi, wewe hutaki kupiga, ati mbona sasa wamechukua Ibra? Ndio huyu. Si ni kweli? Ni kweli ama si kweli? Yes. So mtu asiniambie sijui Gen Z sijui, achana na hiyo, ni mchezo, mnatudanganya. Kwa mtandao tunawaangalia vile mna nini? Mnaongea huko. We know you need to get married. Maybe tu hujapata counseling mzuri. But I'm here as a friend, as a father, and also as a pastor. I can tell you that there is something called the flower of age. Iko na period yake, ikipita, the next thing unaona mvi inaanza kutoka kwa kichwa moja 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 moja. I always say, once unaona umeelekea 25, as a girl, 26, you are a girl, 27, please, things are getting late. Utasumbua watu kuzaa. Tupiga nduru muda mrefu kwa sababu ulikuwa unazaa ukiwa umezeeka. Si ni kweli? Eh? Naona karibu kila kijana leo amekasirika na mimi. Abigail, si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli, si ndio? Yes. Tuko na hapa watu wako hapa. Niko na wasichana hapa. Wasichana wangapi wako hapa wamefika 25? Inua mikono juu. Na hujaoleka 25. Inua mikono juu. Miwani, inua mikono juu. Ati hataki kuinua. Mwingine ako hapa amevaa miwani hataki kuinua. Na mwingine ako pale. Hata Abigail, si wewe uko hapa?
Yes. These are now women. Si ndio? Tunaogopana ya nini? Muapproachiane, ongea na mtu mwambie nataka bibi nani? Sio girlfriend, mimi nataka bibi. Unaweza kuwa bibi yangu. Kwani hiyo ni ngumu kusema? Ibra. Hiyo ni ngumu kusema? Ni ngumu kusema kweli? Mwambie tu sitaki mambo ya girlfriend, mimi nimeokoka. Nataka nini? Bibi. Wewe unanionaje? Tunaweza kuanza na kupenda. Hiyo ni ngumu? Ha? Vijana, hiyo ni ngumu? Ama uende kwa mtu umwambie na wewe unakaaje? Mbona sijakuona bibi yako? Kwani hiyo ni ngumu kuuliza kijana? Mimi sijakuona na bibi, wewe unakaa na nani? Na useme mbona umeumuuliza? Kwa sababu mimi pia naomba Mungu nipate mzee. Na hata wewe unaweza kuwa, kama tunaweza kuomba Mungu akubali. Hii ni mambo ya maombi. Hiyo ni ngumu sana. Ni ngumu. Hiyo si ngumu, hiyo ni rahisi sana, si ndio? Yes. Lakini kukaa tu kweli jameni. Mama kule nyumbani anashangaa, na nyinyi wewe nani? Uko town, uko town, unafanya kazi vizuri Na hii boma yetu wanafikiria namna gani na sisi? Huwezi leta mtu hapa. Ati sasa mama anakukumbusha hata wewe umesahau wewe ni msichana. Ukienda nyumbani holiday ndio unakumbushwa na mama ya kwamba tafadhali wewe ni msichana. Hata mama yako ilibidi aoleke ndio aliwe. Wewe una nini? Ati umelalia masikio, wewe ni kukula tu ugali na kujipaka mafuta. Unajipakia nani kama hutaki kuoleka? Wadada tusalimiane, hapo ni point sana. Ama si point? Si ni point? Yes. Ni point. Umeokoka vizuri, sisi tumekubali. Unapenda Yesu, tumekubali. Tunaona hata vile unatumika kanisani, tumekubali. Lakini juu ya hiyo tunasema hatutaki uanguke kwa dhambi ya ngono. Italeta aibu wapi? Kanisani. Si ni kweli? Yes. Italeta aibu hata kwa wazazi wako, hata kwa marafiki zako. Watu wataanza kukudharau, wewe ni mtu aina gani, huwezi kujicontrol. Na kama ni mambo ya bibi tu, si watu wanaoana kanisani, harusi inafanywa. Tuko na kamati hapa ambayo kazi yao ni kuhakikisha umefanya harusi ya maana. Si ni kweli? Alafu kila siku ukiona mdada fulani unaona akili inakupitia, si ndio? Ukiona ndugu fulani akili inafanya nini? Wewe huoni ya kwamba unaongeleshwa, tafuta. Si ndio? Yes. Enda tu ongee naye, lakini kama bado unasoma, wacha kuchanganya maneno. Huko secondary wewe ni minor. Usijaribu kufanya uhusiano na mtu ambaye ni below 18. Don't try. The government will take you to jail. Usifanye uhusiano na kijana ambaye ni 17 years. Na usifanye uhusiano na msichana ambaye ni 17 years. The accepted age in the penal code, katika sheria ya kitaifa ni 10 na ngapi? Na 8 kuendelea. Ukijaribu hiyo utafungwa na kuhakikishia kwamba utapelekwa jela for defilement. There is a law called defilement. Lakini kama umepata mtu wa 20, 21, 22, 23, 24, najua wengine hapa ni 30, 31, 32, usifike 35, tafuta. Si ndio? Kama maybe kitambo ulikuwa na mama au mkujua Mungu, mkakosana, ndoa ikaharibika. And then now sasa Mungu amekupatia second chance. Use it well. Kuja uniambie, baba, niombe Mungu, nataka mtu. Na ukiona mtu ufanye nini? Unionyeshe kama unajua mtu. Na uzuri wa repentance imejaa na mama wengi sana. Wengine wako Burnt Forest, wengine wako Maili Nne, wengine wako Moi's Bridge, wengine wako hapa town tu. Mnakutananga kwa nini? Kwa worship what? Kwani huna macho? Umefungwa macho? Ha?
Wewe ukifika tu kwa mkutano, kitu cha kwanza unavalishwa kitambaa black kwa uso, so uoni. Unakuja hapo unajipikia. Ukikula kwa mtu unasema mimi natembea suit. Mimi vile mnaniona hapa ni familia full. Nikikula watoto yangu wamekula ndani. Bibi yangu pia ameshakula, mimi naenda tu kulala. Tumekataa. Thank you. We are finished. Thank you. Let us pray. And then I've only 30 minutes to share this because we have another program.
Niko na dakika 30 ya kushiriki hili, tuko na ratiba ingine.
Ama ni aje mama daktari? Si hiyo ni mafundisho mazuri kwa vijana. Yes, because you can imagine mtoto ameanguka, now we are crying. And some zingine, let me tell you the truth. Saa zingine I blame myself. Saa zingine I just blame myself. Why was I not sensitive? Nani wacheni ni sarakasi kwa kamera tafadhali. I always say, why was I not sensitive that my son or my daughter had reached the time to get married until aanguke ndio sasa mimi nashtuka hivi? You see that? Yes. So wamama wako hapa, wakina mama daktari, mama Terry ako hapa, wakina mama Bishop Alex sahi. Mnaongea na wasichana, tell them there is a time to get what? To get married. Yes, there's a time ikifika, usipite hiyo wakati. Omba Mungu kwa sababu Mungu, unafikiri Mungu atakunyima mzee? Hapana. Hapana, anakupenda sana hawezi kunyima. But pray. Kitu uache ni tamaa mbaya ya ngono. You don't even try it here. That will take you to hell. Don't try. But get married. Wacha tamaa kwa watu. Wacha tamaa, wacha kutamani wanaume. Wacha kutamani wanawake. Get married, kuwa na nyumba yako, linda nyumba yako vile hata pastor yako analinda nyumba yako. No, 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 we are very busy. We have no time for girls. We are very busy. We are raising our children. Wengine wanaenda shule, wengine wapi, what. We are solving issues of the family.